Kilio, kilio! Jamani, wananzengo nyote, kama mnavyojua sheria kwenye kijiji chetu, mtu akipata tatizo tunaenda kusaidiana. Jana wetu ametutoka leo, tunaomba wananzengo nyote mje mtusaidie kazi za msibani. Kijana wetu tulikuwa tunampenda sana, ila ametutoka. Lakini wananzengo nyote tunaomba mje na mchango.
Vya muganga na wachawi.
Kilio, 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 ndugu yetu ametutoka.
Kwema?
Kwani? Ah, fresh guli kama kawa.
Kama kawa.
Uko poa?
Niko poa sana kama nakukumbuka vile.
Nikumbuka?
Mm. Siku ile si mlikuja vijana wawili kwa Bi Hadija, na mlipofika mimi niliambiwa kuingia ndani. Sasa sikujua kilichoendelea. Vipi? Ilikuwa kuwaje?
Hapana, siwezi kukusimulia. Bi Hadija ni mtu wa ajabu sana.
Ni mtu wa ajabu.
Ya muganga
Naam.
Hivi unamjua yule jamaa?
Yule jamaa huwa anaishi kwa Bi Hadija, sijajua ni mume wake au la.
Ah, kumbe. Okay. Basi poa, twende.
Miriam,
Obe.
hivi Bi Hadija ni mama yako mzazi?
Hapana.
Yaani ilikuwa kuwaje?
Kiukweli
Vita
Haya ni maisha ya shamba kwa kweli, kijijini nimepachoka.
Kwa hiyo mnataka msilime?
Ila sasa mdogo wangu.
Ya muganga.
Naona mwenzetu amepalilia.
Alime kama hapa eh. Na nini bana?
Asubuhi mama.
Salama, habari za
Njema. Habari za nzuri, habari za nyumbani?
Salama, habari za uzima?
Njema.
Shikamoo Bi Hadija.
Habari za nyumbani?
Ni nzuri.
Hivi mjomba, mbona mnamwabudu sana huyu mama? Kwani amewapa nini? Mwenyewe ana mbele wala nyuma.
Funga kopo lako we mjomba.
Sitaki mjomba, acha nimpe vyake.
Pole sana.
Habari rafiki, naitwa Juma, ni mmoja wa wafanyakazi katika kampuni kubwa la Eternal. Eternal ni kampuni ambalo limeanzishwa China. Eternal tunajihusisha na uuzaji wa dawa kwa magonjwa sugu na magonjwa yasiyo ya kuambukizwa. Magonjwa hayo ni kama magonjwa ya macho, magonjwa ya meno, shida za ini, figo, bawasiri, tezi dume, matatizo ya uzazi, upungufu wa nguvu za kiume kwa kina baba na magonjwa mengine mengi yanayofanana na hayo. Sisi unapofika kwetu hapa hatukupatii dawa tu kwamba uanze dozi yako, hapana. Huwa tunafanya kazi ya kuchunguza chanzo cha tatizo, kisha tutajua ukubwa wa tatizo. Hapo ndipo mgonjwa ataanza kutumia dozi. Na baada ya hapo, dawa zetu ni dawa za asili, yaani tibarishe. Wataalamu wanasema supplements. Supplements ni tofauti na dawa zile za kizungu. Kwa mkoa wa Geita tupo eneo la Shilabela, ofisi zetu zipo Shilabela, au ukifika Nyankumbu pia ofisi zetu zipo karibu na ukumbi wa Furahisha. Pia tupo katika mikoa mbalimbali hapa Tanzania. Kwa maelezo zaidi kuna namba zitapita hapo chini, piga simu utaelekezwa moja kwa moja hadi ofisini. Karibuni watu wote wa mkoa wa Geita na viunga vyake, hata maeneo jirani pia. Karibuni sana Eternal kwa huduma bora.
Eternal, one team, one mission. Juu juu zaidi, nguvu nguvu ya pamoja. Tumekubali utuhudumie, utuimarishe kiuchumi. Eternal, mali yako, mali yetu. Tunapatikana Geita na Tanzania kwa ujumla. Njoo tukuhudumie, kwani huduma zetu ni bora zaidi. Usipange kukosa huduma zetu, kwa maana tunachunguza tatizo. Magonjwa tunayotibu: bawasiri, madonda ya tumbo, mgongo kuuma, kupooza, asma, kisukari na kadhalika. Nyote mnakaribishwa.